Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Mtoto wa Ajabu. Msimulizi anaitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix, na simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, huko imekwisha fika kabisa mpaka sehemu ya mwisho. Karibu katika sehemu ya pili. Kulipo pambazuka asubuhi na mapema, wote waliamka na kuanza kufanya shughuli chache za pale nyumbani, huku nguo za mtoto zikiwa kwenye dishi. Juma alimwambia mke wake Mariam, Mariam, si ufue tu hizo nguo za mtoto. Hivi Juma, kuwa na huruma basi wewe. Mimi na muda gani toka nitoke kujifungua? Unaweza kuniambia nifue nguo kweli eh? Mariam, ila kusema kweli mimi kidole kinaniuma. Atakuja mdogo wangu Zayana. Aya, unateseka nini sasa? Basi waliziacha zile nguo na kuendelea na mambo mengine. Muda wakiwa wanakula leo ndio muda ambao Zayana alifika na kuwasalimia, kisha wakamkaribisha kile chakula na yeye aliungana nao kula kile chakula, ambapo Mariam akamwambia Zayana, unaona mdogo wangu, shemeji yako anavyoweza kukorofisha mambo, yaani anajua kupika balaa. Zayana akasema kwa aibu aibu, naona ni chakula kitamu sana. Yaani dada yako badala apike yeye ili mimi nimsifie, anabaki kila siku kunisifia mimi tu kwamba napika vizuri. Na wewe Juma jamani, ndio mahaba hayo. Waliendelea tu kula. Juma aliinuka na kwenda kujiandaa. Juma alifurahi sana kwa leo mdogo wake Mariam kuweza kufika ili na yeye aweze kwenda kwenye shughuli zake. Zayana alikaa na dada yake na kuanza kuongea naye, maana hata yeye hakupendezwa na ile kauli ya dada yake na ile ya shemeji yake. Dada jamani, hadi leo unamwacha tu shemeji apike yeye mwenyewe? Tatizo liko wapi kwani? Anapenda kupika yule. Anapenda kupika ndio, ila hadi analalamika ya kwamba hajala chakula chako dada. Nilijua kipindi kile cha mimba tu. Yaani hadi hapo ulivyojifungua. Hebu nitolee bala lako wewe. Sijui sababu nimejifungua mtoto mkubwa hivyo. Ndio maana nyie mnaniona mimi nipo sawa tu eh. Sijui mnahisi toto limeshukwa lile. Maana lina meno mdomoni. Mimi bado nipo kwenye uzazi. Sijui mnaelewa eh? Mdogo wangu, wewe hujazaa bado. Kwa hiyo mambo ya uzazi huyajui. Kwa kawaida mwanamke anatakiwa kukaa miezi 3 bila kufanya chochote. Dada, unaguna nini sasa? Huko makazini kwenyewe huwa mwanamke akijifungua tu anapewa miezi 3 ya kukaa nyumbani, kwa sababu uzazi unajulikana kabisa. Sasa mimi hata sina muda mrefu, mnataka nianze kuhangaika jikoni kweli? Hebu muwe mna huruma basi. Nimebeba mimba kwa miaka hiyo 2, alafu nianze kuhangaika hangaika na majiko kweli? Dada, sina maana hiyo, ila ngoja nikurekebishe. Unajua kwa nini kazini huwa wanatoa miezi 3? Kwa nini? Sababu mtoto anatakiwa kupata maziwa ya mama kwa muda wote, kwa hiyo miezi 3. Haya, kuhusu kumpikia shemeji, sina maana kwamba ndo uanze kukuruka kukuruka na majungu kwa sasa, ila dada, we ni mvivu jamani. Yaani sijui kama ulikuwa ukimpikia shemeji kabisa, sijui. We, nilikuwa nikimpikia zamani. Kwanza hebu achana na hizo habari. Kwanza kuna nguo za mtoto kwenye dishi kule, nenda ukazifue. Basi Zayana kainuka na kwenda kufua zile nguo za mtoto yule dada yake. Usiku wa leo chakula kilipikwa na Zayana na kumfanya Juma afurahie kula kile chakula, huku akisifia kwamba ni kizuri mno. Basi waliongea mengi pale, moja kwa moja wakaenda kulala walipomaliza kula. Naam, kama kawaida bwana, huyo mtoto alilala na Juma, ila Mariam alimwangalia sana mtoto wake na kuona kuwa kama siku hizi ameanza kubadilika vile.
Kwa kiasi fulani aliacha kumwogopa yule mtoto wake. Kulivyokucha asubuhi tu, Juma alifanya mambo yake na kuondoka zake. Basi Mariam alibaki na mdogo wake wakisaidiana zile kazi ndogo ndogo pale nyumbani kwao. Basi muda huu walikuwa wamekaa huku wakiongea mambo. Zayana alimuuliza dadake, "Unajua dada, sijai kuona mtoto mdogo mwenye meno. Huyo kwako ni vipi dada?" Umeanza sasa Zayana, eh? Huyo mtoto ana meno ya plastic, huwa wanaita hivyo. Yanapotega yenyewe tu hayo. Wala usijihangaishe hapo kuuliza uliza maswali. Alafu dada, huyu mtoto mkubwa hivi hukujifungua kwa kisu kweli? Zayana, naomba usinikumbushe mambo ya uzazi kwa huyu mtoto. Nimeshaanza kusahau mimi haya mambo. Tafadhali nakuomba usinikumbushe Zayana. Haya dada. Basi bana, waliendelea tu na maongezi mengine. Kwa kweli kwa kipindi hiki kulikuwa kuna amani, maana hakuna jambo baya ambalo limetokea. Hata Juma alikuwa akifurahi sana kila anaporudi nyumbani na kukuta amani mahali hapo. Siku hii Juma alipokuwa anaenda kwenye shughuli zake, akakutana na yule binti njiani, ambapo yule binti alimsalimia Juma na kumuuliza, "Hivi huhitaji msichana wa kazi nyumbani kwako? Wewe unataka nini kwani?" Hapana, sitaki kitu. Ila hata mimi nafaa kuwa msichana wako wa kazi. Yaani mimi nimewajiri mtu mwenye mambo ya ajabu ajabu kama wewe? Siwezi kufanya upuuzi. Mambo ya ajabu ni yapi? Hapana, siwezi kukuajiri tu, wajua hivyo. Kwa nini usiweze kuniajiri? Hayakuhusu. Sawa, hakuna shida. Mkataa pema pabaya panamwita. Una maana gani? Sina maana yoyote. Ila leo ukirudi nyumbani kwako utaona kuna tukio la ajabu limetendeka. Kivipi? Haya nihusu. Yule binti akaondoka zake na kumwacha Juma akiwa amesimama huku akimwangalia hadi alipoelekea. Alafu Juma alienda kwenye shughuli zake. Mariam na mdogo wake wakiwa wamekaa wakamsikia mtoto akilia, ambapo alikuwa kwenye kiti tu pale sebuleni. Basi Mariam alimwambia mdogo wake, "Hebu mwangalie hapa ana tatizo gani? Atakuwa amejisaidia dada, maana nasikia harufu ya hatari." He, umenikumbusha kitu. Hivi unajua kwamba huyu mtoto hajawahi kutokwa na haja huyo? He, unamaanisha hajawahi kufanya chochote dada? Hajawahi kujisaidia? Hebu mwangalie basi umtoe hiyo haja yake ambayo amejisaidia hapo. Itakuwa haja kubwa hiyo. Basi Zayana aliinuka na kwenda kumwangalia mtoto, ambapo aliamua kumwangalia kwanza na kumtoa ile nguo. Zayana alipomtoa alishangaa sana, kisha akamwambia dada yake, "Dada, njoo uone." "Nione nini tena bana nawe? Umenishtua." "Hapana, sina nia kukushtua, ila njoo uone dada." Mariam aliinuka na kusogea pale ambapo na yeye alishangaa sana. Alafu Zayana akasema, "Dada, inawezekana vipi kwa mtoto kama huyu kutoa haja kubwa ya mbuzi?" Itakuwa unajua hata mimi nashangaa eh? Sijawahi kuona kitu kama hiki. Au sababu hajawahi kupata haja tangu amezaliwa? Dada, inawezekana. Ila dada, uliwezaje kukaa na mtoto siku zote hizo? Na hajapata haja kubwa na hujampeleka hospitali? Mdogo wangu acha tu. Huyu mtoto hakuna hata huduma moja ya hospitalini aliyoipata, maana wote walimkataa. Nadhani ndio maana sababu mtoto akizaliwa tu huwa wanamwangalia hivi vitu. Lazima atoe haja kubwa, atoe haja ndogo, ila mtoto amekaa siku zote hizo bila kupata haja jamani. Alafu yananuka dada. Ndio hata mimi nasikia harufu. Ila tutafanyaje sasa? Zaidi ya kumnawisha tu.
Basi Zayana ilibidi tu amchukue yule mtoto na kwenda kumnawisha vile vile, huko akiona kinyaa sana, ila alimnawisha na kumrudisha kumvalisha. Juma aliporudi tu, ule ujumbe ndo ulikuwa wa kwanza kabisa kupewa kuhusu kujisaidia haja kubwa kwa mtoto. Basi alibaki anashangaa Juma. Mnasema kama ya mbuzi? Ndiyo, yani kama yale ya karanga karanga. Yani Zayana ka mambo yako mdogo wangu hadi unakera. Juma alikuwa kimya tu, ila alielewa maneno yule binti ya kwamba kuna jambo la ajabu litatokea. Ila kwake hili jambo hata halikuwa la ajabu sana, kwani alihisi labda kutokana na mtoto wake kuto kujisaidia toka siku amezaliwa ndio imepelekea kujisaidia kinyesi cha aina ile, kinyesi cha mbuzi. Usiku ule walilala tu kama kawaida, na hata asubuhi na mapema kabisa Juma aliamka na kujiandaa kwenda katika shughuli zake kama kawaida. Basi muda huu Mariam alikaa na mdogo wake wa kiume, ambapo mdogo wake alimuuliza maswali dada yake. Shemeji kasemaje jana kuhusu mwanae kutoa kinyesi kama cha mbuzi? Ndio maana imekuwa hivyo. Ila dada, kwa hizi siku chache tu nilizoishi hapa kwako, namuona kama huyu mtoto hayuko sawa. Namuona kama sio mtoto wa kawaida. Tatizo hujawahi kuzaa wewe mdogo wangu. Sio kutokuwahi tu kuzaa dada, ila nimewahi kuona watoto kadhaa dada, ila huyu mtoto naona kama ni mtoto wa ajabu. Mara mtoto alianza kulia kama ambavyo alikuwa akilia jana. Ikabidi Zayana aende kumwangalia na kumkuta kajisaidia tena kama alivyojisaidia jana yake. Basi Zayana akamwambia dada yake, dada, mtoto wako kafanya tena mambo huko, katoa kinyesi cha mbuzi. Hebu nenda basi kamnawishe Zayana. Kila kitu unasema tu, huwezi kujiongeza wewe. Zayana alimbeba ili akamnawishe. Alivyotoka akamweka kwenye dishi, alishangaa yule mtoto akimwambia Zayana, mimi sitaki kunawishwa na wewe, nataka kunawishwa na mama. Yaani Zayana aliogopa na kijikuta anatetemeka na kuwa kama ameganda vile. Alimwacha yule mtoto kwenye dishi na kumuita dada yake. Mariam alitoka hadi pale bila kujua ya kwamba kuna nini. Zayana akamwambia dada yake, dada, hey, mtoto wako huyo mnawishe mwenyewe. Zayana akaondoka zake na moja kwa moja alienda ndani kuchukua begi lake, maana hakuona kama angeweza kuendelea kukaa pale na yule mtoto. Mariam naye aliogopa, alimwangalia yule mtoto aliyekalishwa kwenye dishi huku akimwangalia mdogo wake. Akashangaa yule mtoto akimwambia, unashangaa nini mama? Njoo ninawishe. Mariam alitetemeka kwa uoga na vile alivyomwona mdogo wake akitoka, hata kuuliza mara mbili mbili, na yeye aliunganisha nyuma yake kwa mdogo wake na wala hakubeba kitu chochote kile. Walipofika njiani ndipo walipoongea mambo ambayo Zayana alimuuliza dada yake. Dada, mbona umeondoka pia nyumbani kwako? Siwezi kuishi na mtoto wa ajabu kiasi kile. Ila ni mtoto wako dada. Mimi ndo siwezi kabisa. Kitoto kidogo vile. Hey, kila nisemesha. Ila dada, umemwacha mule mule kwenye dishi. Sitaanguka kwenye maji yule atakufa dada. Siwezi, mwache tu afe. Yaani hata nguo sichukui. Tutaenda tukuvaa kwa za kwako nyumbani, tuondoke. Kwa hiyo na kwako hujafunga wala nini dada? Sijafunga ndio. Siwezi kwa kweli. Mimi mwenyewe nimepatwa na uoga wa hali ya juu. Walitembea hadi stendi. Walikana kusubiria gari, ila pale stendi wote wawili walianza kusinzia. Walipokuja kushtuka walijikuta wakiwa ndani sebuleni, huku mtoto akiwa kwenye kocha akiwaangalia. Waliogopa sana. Zayana ndio aliyeanza kumuuliza dada yake, dada, hivi tulikuwa stendi sisi? Ndiyo mdogo wangu. Na Begi lako lile pale. Zayana akaangalia lile begi lake ambalo lilikuwa mlangoni na kumfanya shtuke sana. Alafu akamuuliza dada yake, sasa ni kitu gani kimeturudisha dada? Au hatukuondoka mdogo wangu? Dada, nakumbuka tuliondoka na ulisema mtoto umemwacha kwenye dishi. Mbona yule pale kwenye kocha anatuangalia? Walimwangalia mtoto huku akijikuta wanamuogopa zaidi ya walivyokuwa wanamuogopa mwanzoni. Mtoto akawauliza, sasa mnaniogopa nini? Hapo Mariam na Zayana walijikuta wakizimia kwa uoga. Hata ungekuwa wewe msikilizaji, ndugu yangu, tena ningekuwa ndo mimi ningezimia moja kwa moja. Basi bwana, leo Juma alichelewa kurudi nyumbani kwake kwani alikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Alivyofika, alifungua tu mlango na kukuta watu pale sebuleni, akajua tu wote wamelala. Basi alienda chumbani kwake na kweli alimkuta mkewe na mtoto wamelala. Alitabasamu na kufurahi sana kuona vile, ukizingatia kila siku huyu mkewe alikuwa hataki kulala na mtoto. Basi Juma akaenda zake kujiandaa kulala na yeye alijilaza pembeni yao. Kulipokucha asubuhi na mapema, Juma ndo alikuwa wa kwanza kuamka. Yaani alitabasamu sana, akamwamsha na mke wake. Mariam, Mariam, Mariam. Mkewe aliamka na kukaa, yaani alikuwa kama anajitafakari hivi. Hadi Juma akamuuliza, vipi kwani kuna nini? Unajua najiuliza Juma, nimekuja vipi kulala chumbani? Kivipi yani? Ngoja kwanza. Mariam aliinuka na kuanza kumuita mdogo wake, ambapo alitoka nje. Alimkuta mdogo wake ameshaweka begi lake tayari. Muda huu Juma naye alitoka, ila alikuwa haelewi ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Mariam alimuuliza mdogo wake Zayana, vipi Zayana? Dada, siwezi tena kuendelea kuishi humu ndani. Kwa hiyo unataka kuniacha mwenyewe, si ndio? Tunaenda wote. Ah, hapana dada. Sitaki kuendelea kuishi hapa na sitaki kuondoka na wewe. Juma alikuwa hawaelewi kwa kweli. Ilibidi waulize kwa makini. Nye, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Shemeji, siwezi kuendelea kuishi hapa. Mtoto wako anajisaidia vinyesi vya mbuzi, alafu anaongea. Kivipi? Anasema kwamba hataki mimi nimnawishi na anataka kunawisha na mama yake. Kwa kweli siwezi kuendelea kuishi hapa shemeji. Mtoto wako anatisha mno. Nakuomba shemeji yangu usiondoke leo. Tufanye utaratibu wa msichana wa kazi kwanza. Mariam akadakia. Mme wangu, hata ukitafuta msichana wa kazi, hata mimi siwezi kuendelea kuishi hapa kwako. Usinichanganye Mariam. Kumbuka huyu mtoto umebeba mimba wewe, uchungu umepata wewe na umemzaa wewe. Unataka kunitisha mimi kwamba humtaki? Msinichanganye. Angalieni uwezekano wa kutafuta msichana wa kazi, sio kuniletea mambo yasiyoeleweka hapa. Juma aliamua kutumia ukali kama mwanaume sasa, maana aliona hawa wanawake kama akiendelea kuwa mpole basi watampanda kichwani. Zayana alimuuliza shemeji yake, shemeji, na mimi nahusika nini kwenye huyo mtoto? Naomba mimi niende shemeji. Makubaliano yetu Zayana hayakuwa haya. Unatakiwa usubiri tumpate msichana wa kazi ndio uondoke. Zayana alipata wazo la kumpigia simu mama yao, ambapo alipoongea naye akamwahidi ya kwamba baadaye ataenda na atawapelekea msichana wa kazi wa ndugu yao mwingine ili aweze kukaa naye. Juma leo hakutoka kwenda popote, kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akishughulikia mtoto wake, na wala mtoto yule hakumfanyia hayo masuala ya aina yoyote ya kumshangaza zaidi ya Mariam na mdogo wake.
Kwenye mida ya saa 12 hivi za jioni, Mama Mariam alifika akiwa ameambatana na mdada mmoja, ambapo aliwatambulisha kwao kuwa ndio huyo mdada wa kazi aliyemchukua kwa ndugu yao. Huyu anaitwa Dora. Aha. Dora, karibu sana. Jisikie kama upo nyumbani. Asante. Zayana hakutaka hata kupoteza muda na alitaka kuondoka siku hiyo hiyo. Ila mama yake alimuomba ya kwamba waondoke kesho yake, maana alimuona mwanaye kuwa na haraka sana. Ilionyesha wazi kwamba Zayana hakutaka kabisa kuendelea kuwa mahali hapo. Kwa usiku huo walilala tu hapo hapo na hakuna chochote kile ambacho kilitokea. Siku ya pili Juma alienda kwenye shughuli zake, alafu Zayana na Mama Mariam nao wakaondoka. Kwa hiyo pale alibaki Mariam pamoja na Dora. Basi Mariam alianza kumweleza Dora kazi za mule ndani. Nisikilize binti. Humu unatakiwa kusafisha nyumba, kuosha vyombo, kupika, kufua, kumwangalia mtoto. Hizo ndo kazi zako. Bila kusahau kuteka maji. Lazima uchote maji hapo nje na kuweka ndani. Dora ilibidi amuulize bosi wake Mariam. Kwani na we dada unakuwa kazini? Hapana. Mimi bado sijaanza kazi. Nipo hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo utakuwa ukinisaidia saidia hizo kazi eh? Sasa kazi gani za kusaidiwa hapo? Kazi zote ni za kawaida. Tena ni kazi za kila mwanamke. Alafu humu ndani tupo mimi na wewe tu. Na shemeji yako akirudi. Ni kazi gani hapo? Kama kupika, unapika chetu tu. Vyombo hapo hata vingapi tu havifiki vya kuosha. Haya. Tukija kwenye swala la kusafisha nyumba. Hii nyumba ina ukubwa gani wa kukushindwa kusafisha? Kwenye kuchota maji. Je, kwenu mlikuwa mchote maji? Tena usikute mlikuwa mnachota mbali huko. Ila hapo utachota hapo tu nje. Asa, kuna kazi gani hapo ya kukusaidia? Bosi wako mimi nataka nikusaidie wewe ambaye nakuajiri, si ndio? Hakuna dada, nimekuelewa dadangu. Basi Dora alikubali na kuanza kazi mbali za pale ndani ya nyumba. Alionekana mtoto akilia. Mariam hakuwa na muda kabisa wa kumshika mtoto wake. Kwanza kabisa ukizingatia alikuwa akimwogopa. Basi alikuwa akimuita Dora tu. Dora, hebu mwangalie mtoto analia nini huko? Itakuwa njaa inamuuma dada. Basi mkorogee maziwa yake mpe. Alafu njoo nikuelekeze namna ya kumkorogea. Ila dada mimi napika. Acha kupika bwana, njoo mkorogee kwanza maziwa umpe. Basi Dora aliacha na kwenda kuelekezwa namna ya kukoroga maziwa ya mtoto. Kisha alienda kukoroga na kwenda kumpa yule mtoto aweze kunywa ile maziwa. Na kweli mtoto alikunywa maziwa yote aliyoyakoroga kwa wakati ule. Kisha Dora sasa ndo akaenda kuendelea na swala zima la kupika. Leo Juma aliwahi kurudi na alifurahi sana jinsi Dora alivyoonekana ni mchapakazi pale ndani na kumsifia. Hongera sana binti. Mariam aliguna. Unampa hongera ya bure tu. Ni mvivu huyo bala. Jamani dada, mbona kazi zote nimefanya? Unafanya ndio. Ila unafanya kivivivu tu yani. Ukianza kuosha vyombo unaosha we muda wote ni mvivu, jirekebishe. Basi kwa muda huo waliweka tu chakula na kula, kisha wakaenda kulala. Usiku ule Juma aliamua kumsema mke wake chumbani kwa kauli ile aliyokuwa amemwambia Dora pale sebuleni. Mariam, sio vizuri hata kama ni mvivu, basi ungekuja kumsemea huko chumbani. Hivi mume wangu, unajua kwamba mimi siwezi kuficha jambo? Yule binti ni mvivu nakwambia, akianza kusafisha ndani ya likero.
Anatumia muda mrefu kusafisha ndani. Utakuta hadi mtoto analia. Hapo ananiambia dada, siumbembeleze tu. Sasa mke wangu, wewe kumbembeleza mtoto wako kuna shida gani? Hai, sasa kwa nini tumweke msichana kazi humu ndani? Si kwa sababu wewe mtoto? Kama ni kwa sababu ya mtoto, basi kazi zingine unatakiwa ufanye wewe au msaidiane. Juma, mume wangu, huna huruma wewe. Huna huruma wewe mwanaume. Nimebeba mimba kwa miaka hii miwili. Nimepata uchungu huo. Sidhani kama kuna wanawake wote ambao wanaweza kupata uchungu kama niliopata mimi. Nimejifungua mtoto wa ajabu. Ila bado tu huna huruma. Unataka nisaidiane na msichana wa kazi kufanya kazi. Natakiwa kupumzika kwa kweli. Nilifanya makosa kukubali kuolewa na wewe. Ndio kauli gani hiyo sasa Mariam unaongea? Ndio. Sasa unadhani ni nani sasa ndo angekufaa kuolewa na wewe? Unamjua fika. Nilimpenda sana huyo mwanaume. Bora angenioa yeye. Okay, tulale tu. Wewe mwanamke unaweza ukafanya nianze kukuzaba vibao sasa hivi. Juma aliamua kulala zake na kumchukua mtoto wake pembeni. Mapema kabisa Juma aliondoka zake na kumwacha pale ndani Mariam, Dora pamoja na mtoto. Muda huu Dora alikuwa akisafisha ndani. Basi Mariam alitoka na kumwambia, Dora, ukimaliza basi hapo utaenda kufua zile nguo za mtoto, zipo kwenye dishi tokea jana. Sawa dada. Alafu uwanja nao hujafagia kabisa toka jana. Dora, hata huwa sielewi unafanya nini humu ndani. Nitafagia dada. Mariam alikaa pale. Dora alipomaliza kusafisha ndani na kwenda kufua zile nguo za mtoto, yani muda huu Mariam alihisi njaa sana na kumuita Dora. Hivi bado hujapika chai tu Dora? Mkate upo dada, alileta shemeji jana, bado chai tu sijabandika. Hivi ukoje wewe jamani? Unachelewa sana kuamka. Hadi saa 2 hii hujabandika hata chai kweli? Dada, nilianza kuosha vyombo kwanza kabla ya kusafisha ndani. Yaani wewe Dora ni mvivu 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 jamani. Kuna wasichana wa kazi wenzio huwa wanaamka mapema sana. Wanaamka saa 10 na kufanya shughuli zote. Yaani kama muda huu alishamaliza kila kitu. Ila ni mvivu namba 1. Alinyanyuka Mariam na kwenda kubandika chai yeye mwenyewe na kunywa, huku mtoto wake akimwangalia na kusema, na mimi nataka chai leo. He. Hata sijasikia kitu. Sijasikia chochote. Alitoka nje kwa muda huo Mariam na kwenda hadi ambapo Dora anafagia. Basi Dora akamuuliza, naona umekuja kunisimamia dada, ila ndo namalizia. Hapana, sijaja kukusimamia, ila nataka twende kunywa chai. Ka dada jamani, naona leo ni ndoto, watakunywa chai pamoja na mimi? Ndio mdogo wangu, twende. Ngoja basi nimalize. Basi Dora alimalizia pale kufagia na kisha na yeye na Mariam wakaenda ndani kwa ajili ya kunywa chai. Ila cha kushangaza pale ambapo Mariam aliacha kikombe cha chai na mikate, vyote alikuta vimeliwa na kumfanya Mariam amwangalie yule mtoto wake ambaye alikuwa amelala kwenye kochi kwa muda huu. Dora alikuwa anashangaa. Dora alikuwa anamshangaa Mariam alivyokuwa akishangaa na kumuuliza, sasa dada unashangaa nini? Dora, niliweka hapa chupa ya chai na mkate. Nilikula vipande hivyo viwili tu, nikaja kukuita. Ila nashangaa kuona hakuna mkate wala chai. Vimeenda wapi? Dada, una hakika kwamba uliacha mikate na chakula kweli hapa? Sasa unadhani mimi naweza nikala mkate mzima mimi mwenyewe? Eh? Nilichukua mkate wote na kuweka hapa mezani. Sasa itakuwa vimeenda wapi? Sijui hata mimi mwenyewe nashangaa. Dora aliguna tu. Kwa hiyo aliamua kwa muda huo aende tu akapike chakula cha mchana, maana hata yeye hakuelewa. Ila alihisi huenda huyu Mariam amekula mkate wote, ila akaamua tu kujigelesha. Na ukizingatia hajawahi hata mara moja kumuita yeye kuwa waende kunywa chai wote.
Dora akiwa jikoni anapika, Mariam alimfuata Dora jikoni na kuanza kuongea naye. Pika haraka Dora, maana njaa zinauma hatari. Sawa dada. Dora aliitikia tu, ila alijua wazi ya kwamba mkate wote umeliwa na Mariam. Alipomaliza kupika leka chakula na walianza kula. Walianza kula sasa huku akiongea, ambapo baada ya kumaliza kula ndipo Dora alikumbuka kuhusu mtoto. Hey, dada, huyu mtoto leo hali utamlisha bila kuamka? Sio umeona hapo bado amelala. Unajua dada, mimi nimeshaelewa watoto wengi tu. Kwa kawaida asubuhi mtoto unampa chakula, unamwogesha na anaweza kalala. Sasa huyu ajala mpaka muda huu eti amelala tu. Haya, nenda kama umshe umlishe basi. Hapana dada, acha tu amke mwenyewe ndipo tumpe chakula. Basi walimaliza pale na Dora alitoa vile vyombo na muda huu alipata kupumzika sasa, ambapo Mariam ilibidi amuulize Dora. Ila Dora, hebu tuongee kirafiki tu muda huu. Asubuhi ulishindwa nini kubandika chai leo? Wakati kila siku huwa unabandika. Dada, leo nakiri wazi kwamba nimechelewa kuamka. Maana nimeamka saa 12:30. Na hapo nilianza na kuchota maji kwanza. Alafu ndo nikaenda kuosha vyombo. Kisha ndo nikaja kusafisha ndani. Yaani swala la kubandika chai nikasahau kabisa dadangu. Na hapo nimekuelewa. Ila ngoja nikwambie, ukiamka siku nyingine kabla ya vyote, anza kwa kubandika chai. Ila dada, mbona kubandika chai sio kazi? Ila usijali, nitakuwa nabandika. Waliongea pale, ila Dora aliweza kuona jinsi gani bosi wake huyu alikuwa ni mvivu, maana alipenda kukaa tu. Ila huyu mtoto ndo alikuwa anamchosha zaidi Mariam, maana kila akimwangalia anajikuta anakosa hata furaha kabisa. Leo mume wa Mariam aliwahi kurudi na kuna nguo zake aliomba ziweze kufuliwa, maana yeye alikuwa amechoka kuzifua. Basi Mariam alizibeba na kwenda nazo hadi kwa Dora. Dora, naomba uende kufua nguo za shemeji yako hizi hapa. Dora alimwangalia Mariam, ila alichukua zile nguo na kwenda kufua. Alafu Mariam alirudi kuongea na mume wake. Kwa hiyo nguo umempa Dora akafua mke wangu? Ndio. Dora anazifua, si ndo kazi yake. Ila nahitaji kuvaa zile nguo kesho. Nadhani ameenda kufua tayari bwana. Sasa ulitaka nikafua mimi kweli? Wakati una msichana wa kazi humu ndani? Ila Mariam wewe ni bure kabisa humu ndani. Bure kivipi? Huna huruma wewe mwanaume? Nimebeba mimba kwa miaka miwili, tofauti na wanawake wote duniani. Haya, nimepata uchungu ambao hakuna mwanamke aliyewahi kupata. Nimejifungua mtoto wa ajabu, alafu bado unasema hivyo unakosa huruma eh? Unataka nikafue mimi kweli? Hebu kuwa na huruma ya mwanaume. Sina maana kwamba sina huruma Mariam. Ila siku hizi naona ni ndo umekuwa msemo wako huu. Sijui nimebeba mimba kwa miaka miwili. Yaani ukiambiwa tu kusema kazi. Mimba miaka miwili, mimba miaka miwili, mimba miaka miwili. Yaani sijui Lini umefanya kazi wewe? Hata kipindi hiyo mimba uliobeba, yani kipindi umebeba mimba hiyo miaka miwili. Lini umefanya kazi? Tuongee ukweli. Ila sasa hivi yani umepata kitu cha kujitetea. Kidogo tu mimba miaka miwili. Kidogo tu uchungu tofauti na wewe. Mtoto wa ajabu, mtoto wa ajabu. Lini umewahi kufanya kazi humu ndani? Ila wewe mwanaume nimeamini una roho mbaya sana wewe. Natamani siku moja Mungu apindue hii dunia, alafu nyinyi wanaume ndo mbebe mimba. Ndio utajua kitu gani huwa kinatokea kwetu tukibeba mimba. Ila tayari umeshajifungua jamani, mke wangu Mariam. Mada za mimba miaka miwili bado ni zinaendelea tu, zinaendelea tu, zinaendelea, zinaendelea. Yaani kama vile wimbo wa Sanguro hivi humu ndani unaimbwa. Mimba ushabeba tayari ishapita, lakini bado unazungumzia kitu cha nyuma. Juma aliamua kutoka nje ili akamharakishe Dora kumfulia zile nguo, maana alikuwa na haraka sana ili kesho yake azivae. Juma alimkuta Dora ndio kwanza Anaweka ile nguo kwenye maji, tena kwa kujivutavuta sana. Basi alimsalimia pale na Dora alianza kufua sasa huku akiongea naye. Dora, mbona umenuna hivyo? Humu ndani dada na yeye yupo yupo tu. Kila kazi ananiachia mimi jamani. Dora, uelewi maana msichana wa kazi au? Hata kama mimi ni msichana wa kazi, ili natakiwa vitu vingine nisaidie. Kila nguo nifue mimi, za kwake nifue, za kwako nifue, za mtoto nifue, chakula nipike, mtoto nimhudumie mimi. Nilijua atakuwa ananisaidia sababu yuko tu nyumbani. Mfano angekuwa anashinda kazini je? Hiyo ya kushinda kazini huwa inajulikana. Ila mtu akiwa nyumbani jamani, tena huyu mkeo anatuma kama muhindi. Utasikia tu mara niletee maji ya kunywa, sijui chukua kikombe upeleke sijui wapi, angalia mtoto sijui nini na nini, mpe maziwa, sijui yeye amekaa tu jamani, kaa chukua nguo mbadilishe, njoo ufute hapa, sijui nini na nini kimeanguka. Yaani kwa muda mfupi tu nimechoka. Maana anatuma huyu sijapata kuona. Usijali. Nitaongea naye. Chakula cha kesho atapika yeye. Tena huwa anapika chakula kitamu sana, kwa hiyo usijali kuhusu hilo Dora. Sawa, ila mambo mengine yananisaidia. Kama kubandika chai jamani. Kuna kazi gani sasa? Hadi nibandike mimi kweli? Nimekuelewa Dora. Basi Juma alimwacha hapo Dora na kurudi ndani kwa mke wake. Usiku ule Juma alimwambia Mariam apike ili Dora aone ya kwamba mke wake amejirekebisha, ingawa hawezi kumwambia moja kwa moja kwamba aache uvivu, maana namjua fika. Kesho nitakurudi Mariam, ila natamani sana unipikie chakula. Natamani sana nile chakula cha ambacho umepika kwa mkono wako mke wangu. Chakula gani sasa unataka? Nataka ugali samaki. Sawa. Kuna kijana huwa anapita pita hapa anauza samaki. Nitanunua kesho na nitapika mimi mwenyewe, hakuna tatizo. Kwa hiyo unarudi muda gani? Mchana tu nitakuwa nimerudi ili tule pamoja. Sawa, hakuna tatizo mume wangu. Basi kwa muda huo waliamua moja kwa moja kulala tu. Na kulipokucha tu Juma aliondoka mapema na kumkumbusha mke wake kuhusu lile swala la kumpikia. Mchana wa siku hiyo, ni kweli kabisa Mariam alipika yeye. Ila bado Dora alikuwa akilalamika, maana kupika kapika Mariam, ila Dora alikuwa akitumwa kwa kila kitu, sijui niletee mwiko, sufuria na kila kitu. Yaani hadi Mariam alipomaliza kupika, basi Dora alishukuru mno. Muda huu Mariam na Dora walienda chakula, huku Mariam akimwambia Dora ya kwamba wamsubirie Juma arudi ndo aweze kula naye. Dora alikuwa akitamani sana kula kile chakula. Alijikuta akitoka nje kumsubiria huyo shemeji yake. Alipomwona alimuita Mariam. Dada, shemeji huyu anakuja. Basi Mariam naye alitoka nje kumwangalia. Yaani alijikuta tu siku hiyo yupo hivyo, wakati siku zote huwa hatoki kumwangalia mumewe anavyokuja wala nini. Mariam na Dora walimsubiria Juma hadi aliposogea pale karibu, ambapo hadi Juma aliwashangaa. Kwani kuna nini leo? Mbona anasubiriwa hivi kama rais? Dada kapika, chakula kinanukia nyumba nzima. Tulikuwa tunakusubiria ili tuanze kula. Ndio maana nilimuoa huyu mwanamke jamani. Waliongea hivyo kisha wakaingia ndani na sasa wakasogea mezani. Ila walishangaa sana, kwani ugali wote ulishaliwa na samaki wote walishaliwa. Yaani kila mtu alibaki na mshangao wa hali ya juu. Dora na Mariam walitazamana wakati huo Juma aliwauliza, iko chakula kiko wapi sasa? Hata sisi tunashangaa mume wangu. Mnashangaa nini sasa?
Hivi huoni kama chakula kimeliwa hapa? Tena kilikuwa kitamu hicho balaa. Sasa kimeliwa na nani? Mbona sikuelewi? Hata sisi tunashangaa. Mariam alimtazama Dora na kumuuliza, eti jamani Dora, tulienda chakula mezani hapa? Ndiyo dada. Itakuwa nani amekula jamani? Juma aliamua kuwaacha pale na kwenda chumbani kwake moja kwa moja. Alihisi huyu mke wake Mariam na Dora wamefanya jambo. Yaani alihisi ya kwamba wamekula kile chakula, maana hakuona kama ni kitu cha kawaida kabisa kile kilichotokea. Aliamua tu kujilaza Juma, na alikuwa akihisi njaa sana, maana tayari alishasema ya kwamba siku hii angekuja kula nyumbani kwake. Dora na Mariam waliulizana tena kwa muda, ila Dora akahisi kitu. Huenda Mariam alimvizia wakati yuko nje na amekula kile chakula, ila hakusema kwa muda huo. Basi Mariam akamwambia Dora, hebu Dora, tufanye hivi. Songa ugali mwingine, niende hapo gengeni nikanunue hata tembele tu, uje tupike tule. Ah, njaa inauma sana dada. Hata mimi njaa inaniuma, ila sijui ni kitu gani kimetokea mwenzenu. Basi Mariam akaondoka na kumwacha Dora akisonga ugali mwingine, huku akijiuliza mambo mengi sana. Mariam alirudi na mboga ambapo Dora alipika na Mariam akamuita mumewe, wakala kile chakula. Ila Juma hakuwa na furaha kabisa, kwani alihisi ni mchezo mchafu kafanyiwa na mke wake, ukizingatia mke wake ni mvivu mno. Waliposhiba moja kwa moja Mariam alienda kulala, maana alikuwa akishiba basi anashikwa na usingizi sana. Muda huo Dora alikuwa nje akiosha vyombo. Juma aliamua kwenda kumuuliza Dora, samahani Dora, hivi dadako kweli amepika chakula leo? Kupika ni kweli alipika. Niambie ukweli Dora, maana mke wangu kwa uvivu namjua vizuri sana. Ni mvivu sana huyu mwanamke. Alipika kweli? Hapo nakwambia ukweli shemeji, kupika alipika. Ingawa wakati anapika anatuma huyo kama Mchina. Utasikia nisogezee maji, hebu koroga hapo, nisogezee mwiko, hebu nikatie kitunguu, yani akikaa tu mahali basi abanduki. Ndo hapo hapo, ila kupika alipika shemeji. Sasa chakula kimeenda wapi? Hapo hata mimi nashangaa kwa kweli. Chakula kimeenda wapi? Tena alipika vizuri hadi mimi nikawa natamani na kuamua kutoka nje kusubiria, maana alisema kwamba tukusubiri kwanza ndio tuweze kula kile chakula. Nilipokuona unakuja nilimuita, na ndio maana yeye alitoka nje kukuangalia kama unakuja kweli. Ila sasa aliyekula kile chakula nani? Hata simjui shemeji. Sawa, nitajua nini cha kufanya. Naam. Basi Juma aliondoka zake na kumwacha Dora pale akimalizia kuosha vyombo. Usiku ule wakiwa sebuleni, waliweza kujadiliana sasa kuhusu mtoto, maana alionekana muda wote kuwa ameshiba sana. Mume wangu, yani leo mtoto kanywa maziwa kidogo sana. Au anaumwa? Sidhani kama anaumwa. Ila labda kabadili tu kipindi. Maana kuna kipindi watoto huwa wanakula sana na kuna kipindi huwa hawali sana. Ila kingine mbona analala sana? Juma hakutaka ile majadiliano, kwani aliinuka na kumbeba mtoto alafu akampeleka chumbani na kumlaza. Kisha alibaki naye chumbani huko, Dora na Mariam wakiwa pale wanajadiliana. Ila dada, mbona mtoto analala sana leo? Dora, mambo ya mtoto huyu yaache tu, yatakuumiza kichwa. Fanya tu kazi zako, maana ukifikiria huyo mtoto unaweza ukawa kichaa. Mariam aliinuka na kwenda kulala pia. Ila kiukweli Dora alikosa amani kabisa kuishi mule ndani. Kwanza alianza hata kupatwa na uoga fulani hivi. Basi bwana, asubuhi na mapema Dora aliamka na kuandaa chai kwanza na vitafunwa, kisha akaweka mezani na kwenda kufanya sasa kazi nyingine. Alisafisha ndani, alienda kuosha vyombo, akafagia nje na kujaza maji.
Aliingia tena ndani na kwenye mida ya saa 3 asubuhi, wakati huo Mariam naye alikuwa ndio anaamka. Basi akamsalimia, na kitu cha kwanza kabisa Mariam aliangalia mezani na kushangaa kuona Dora alishatenga chai. Leo mapema ashatenga chai? Ndiyo dada, nimepika mapema kabisa leo. Sema leo sijamka na njaa kabisa. Sina njaa wala nini. Ngoja nikae kwanza kwanza, ningoje kwanza muda, baadaye nitakunywa. Basi Mariam alienda kuoga. Wakati huo Dora na yeye alitoka nje. Shida ya Dora ni kuona kama ile chai iliyoandaliwa itanywewa au vipi, maana bado hakuelewa kuhusu chakula cha jana yake. Ila hadi baadaye anarudi ndani na Mariam anakuja na kunywa ile chai. Hakukuta imenywewa hata kidogo, ilikuwa iko vile vile. Walipomaliza ndipo mtoto alipoanza kulia njaa, ambapo Dora alienda kumwandalia maziwa na kumpatia ile maziwa. Kisha yule mtoto akanywa na kulala. Muda huu Dora aliendelea na mambo mengine, ila bado alikuwa anajiuliza kwamba chakula kililiwa na nani jana usiku. Muda huu wakiwa wamekaa pamoja, Dora aliamua kumuuliza swali Mariam, kwani kuna kitu kilikuwa kinamshangaza sana kutoka amefika mahali hapo. Dada, toka nimefika ni siku nyingi zimeshapita, ila sijawahi kuona huyu mtoto akijisaidia haja kubwa wala haja ndogo. Unapenda kufua eh? Nguo za haja haja, si ndio? Hapana, sio hivyo dada. Ila kujisaidia haja kubwa au ndogo ndio uhai. Ndio uhai wenyewe huo. Mtu yote lazima ajisaidie. Kumbuka mtu unakula chakula, je, kinaenda wapi kama mtu huyo ajisaidie? Sasa huyu mtoto wako toka nimefika sijawahi kusikia hata mara moja kwamba amejisaidia haja kubwa wala ndogo. Dora, acha tu habari za huyu mtoto, nimekwambia acha kama zilivyo, wala hata usizifuatilie. Ukitaka kuishi hapa kwa amani, sawa, usifuatilie hayo mambo. Halafu dada, mbona anaonekana huyu ni mtoto mkubwa tu, ila muda wote huu unamlaza kwenye kochi? Kwani haiwezekani akakaa huyu mtoto dada? Wewe unavyomwona huyu mtoto unaweza kumkadiria kwenye umri gani? Dada, anaonekana ni mtoto mwenye miaka kama mwaka hivi na kitu. Mariam alimwangalia mtoto wake, kisha akamwangalia Dora na kumuuliza, hivi umeshapika chakula cha mchana? Bado sijapika. Haya, nenda kapike kwanza, tuje kula, maana sidhani kama nina majibu ya maswali yako unayoniuliza. Dora hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda tu kupika chakula cha mchana. Muda huu Mariam aliinuka na kwenda kulala chumbani. Alikuwa akijihisi uvivu sana kuendelea kukaa pale sebuleni. Naam. Dora alipomaliza kupika aliandaa chakula mezani na kukiacha hapo. Alafu yeye alitoka nje kwani alitaka kuona kama siku hiyo iko chakula kitaliwa au la. Basi alikaa nje kwa muda sana hadi pale alipoitwa na Mariam. Wewe Dora, kumbe umemaliza kupika hata usemi jamani? Samahani dada, nilitoka kupunga upepo nje. Basi njoo tule. Walienda kukaa na kula, ila chakula kilikuwa vile vile, yani hakikuliwa. Kilikuwa vile vile kama ambavyo Dora alikuwa amekiandaa. Basi walikula pale huku akiongea mambo mbalimbali tu kwa wakati huo. Walipomaliza tu, Dora alitoka kwenda kuosha vyombo. Ila kabla hajaanza kuosha, yule mtoto alijisaidia, maana huwa akijisaidia ni harufu mbaya nyumba nzima. Mariam ilibidi amwite Dora. Wewe Dora, hebu njoo. Msafishe mtoto hapa amejisaidia. Dada, unaguna nini sasa? Dora hakujibu, ila alienda kumchukua mtoto ile kamsafishe. Kwa kweli hata yeye alishangaa na kumwambia Mariam, dada, mbona anajisaidia kama kinyesi cha mbuzi? Ah, ni sababu tu ya kuto kujisaidia kwa siku nyingi. Hapana dada, hii ni tatizo. Kikwetu nakumbuka kuna dawa tulikuwa tukimpa mtoto kama akitokwa na haja inayofanana na mbuzi. Ila huyu ni kama ya mbuzi kabisa, sio kufanania. Dawa gani? Inapatikana porini. Unataka nikamtafutie na huyo? Ndio. Itakuwa vizuri kifanya hivyo. Sawa basi dada, Kesho nitaenda kuangalia kwenye kale kapori. Sawa mdogo wangu. Ila utaenda muda gani? Itabidi niende jioni dada, maana hiyo dawa inabidi tumpatie asubuhi. Ah, basi sawa, hakuna tatizo mdogo wangu. Walijadiliana pale na kuendelea na mambo mengine. Usiku ule Mariam anamwambia mume wake kuhusu dawa ambayo Dora aliisema, na Juma alikubaliana na hiyo dawa. Mke wangu, unajua kama dawa ipo basi ni vizuri sana mtoto apatiwe, maana sio jambo la kawaida. Hata mliponiambia kwamba mtoto anajisaidia kinyesi cha mbuzi nilishangaa sana, ila kama kuna dawa ni vyema mtoto akapatiwa. Sawa mume wangu. Dora amesema kesho kuwa ataenda kuitafuta hiyo dawa jioni. Sawa mke wangu. Itabidi chakula cha usiku upike wewe. Unaonaje hapo? Kweli itabidi nipike mimi, ila na wewe uwahi kurudi, ili Dora akienda huko basi wewe uwepo hapa nyumbani na mimi, ili umpate mtu wa kumtuma muda wote wa kupika, si ndio? Ah, jamani mume wangu, unanionea. Mimi ni mvivu hatari. Sikia, kesho nitapika pilau. Kwa nitakachokifanya ni kila kitu tutakiandaa na Dora. Yaani atakapoondoka hapa wakati mimi ndo naanza kupika, basi itakuwa amenisaidia kila kitu. Ila mke wangu, huwa unaonaje kitu kama hiko ukakifanya mwenyewe, sio lazima usaidiwe? Jamani, huwa unaona uvivu mume wangu. Mara nyingine sio kwamba sitaki kufanya kazi, ila naona uvivu. Punguza huo mwili mke wangu. Umeanza sasa eh? Uvivu wangu na mwili vinahusiana gani? Mbona kuna watu wembamba wavivu na kuna watu wanene wavivu pia? Kwanza mimi uvivu nimeanza zamani kabla hata sijanenepa. Sijui umeelewa eh? Umesahau kwamba hii mimba ndio ilinifanya ninenepe hivi? Umesahau kipindi unanioa Juma eh? Umesahau eh? Kweli kipindi kila ukuwa mnene hivyo mke wangu. Ndio hivyo sasa. Wale wenye miili yao ya asili wanaweza kuendelea na kazi, ila wengine sio asili yetu. Ukijumlisha na uvivu wa siku zote basi ndo balaa. Ila nitapika hiyo kesho, maana hata mimi mwenyewe nataka hiyo dawa ya kumpa mtoto aache kutoa haya mambo mbuzi, alafu yananuka. Walijikuta wakiongelea hilo swala la dawa ya mtoto. Sasa walijadiliana kwa muda, kisha ndipo walipoamua kulala kwa muda huo. Mapema kabisa leo Dora alifanya vile vile kwa kuandaa chai na mkate, kisha akaweka mezani na kwenda kuendelea na shughuli zingine. Ila hadi anarudi hakuna ambacho kilikuwa kimeliwa wala nini. Yaani kila kitu kilikuwa vile vile hadi muda ambao yeye na Mariam walikaa na kunywa chai. Yaani bado Dora alikuwa anajiuliza sale ndani, mbona akiweka chakula hakiliwi kama ambavyo wanakuta chakula kilichotengwa na Mariam? Hapo hakuelewa kwa kweli. Basi alifanya kazi zake Dora, na muda huu alikuwa amekaa na dada yake Mariam na kuanza kuongea naye. Dada, baadaye ndo nitaenda kuchukua ile dawa. Ah, tena umenikumbusha. Jioni napika pilau. Haya, kalete vitunguu saumu, umenye na utwange. Hey dada, sio tumenye. Sasa vitunguu na vitumenye wote jamani. We Dora, upoje wewe? Eh? Unataka kushindana na mama mwenye nyumba, si ndio? Hapo Dora hakuongea zaidi. Basi akaenda kuleta vile vitunguu na kumenya, huku Mariam akimwambia, tena andaa kila kitu unachokijua kinapaswa kupikwa kwenye pilau. Yaani mimi nataka ningeanza kupika, basi nipike moja kwa moja. Kusiwe na kingine cha kufuatafuata. Niweke kabisa. Basi Dora alifanya kazi ya kuchambua kila kitu na kumwekea jikoni Mariam ili akianza kupika kila kitu kiwe tayari. Hivi na ile nyama imeiva Dora eh? Ndio dada, nimeshaipua. Sawa, umefanya vizuri mno mdogo wangu. Ila msubirie shemeji yako arudi ndio uende huko porini kuhangaikia hiyo dawa. Dora aliitikia pale na kuendelea na mambo mengine. Kweli Juma aliwahi kurudi siku hiyo, na alipofika tu Dora alijiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua dawa. Kwa hiyo pale alimwacha Mariam na mume wake. Dora alienda kwenye pori ambalo halikuwa mbali sana na pale kwenda kuangalia ile dawa ya kwao ambayo huwa wanawapa watoto wadogo, ila akiwa kule Dora alikuwa anajiuliza, Mbona yule mtoto anaonekana mkubwa ila ananyweshwa maziwa tu? Yule mtoto alitakiwa kupata vyakula vingine. Kwa nini anapewa maziwa tu? Nitamuuliza leo dada. Basi akatafuta tafuta ile dawa. Bahati nzuri alifanikiwa kuiona. Hivyo basi Dora aliichuma kutosha tu na kuanza kurudi zake nyumbani kwao. Akiwa njiani anarudi, kuna mdada alimuita. Dora, Dora. Dora aligeuka na kumwangalia aliyemuita. Ila sura yake yule mdada ilikuwa ni ngeni kabisa machoni pake. Hata alishangaa imekuwaje yule mdada akamfahamu yeye. Ila yule dada alitabasamu na kumsogelea Dora, kisha akamsalimia. Sasa siku Dora. Yaani Dora alikuwa akimjibu kinyonge maana hakumkumbuka kabisa. Mbona unajibu kinyonge hivyo Dora? Unajua sikukumbuki kabisa, samahani, kwani wewe ni nani? Mimi na wewe tunafahamiana vipi? Najua ni zamani sana. Kunikumbuka itakuwa shida. Ila Dora, hubadiliki kabisa wewe. Sura yako iko vile vile jamani. Vipi hayo majani unayapeleka wapi? Ni dawa nampelekea mtoto wa dadangu. Kafanyaje kwani? Ni dawa tu ya kumsaidia tumbo. Hivi unamjua vizuri mtoto unayemlea Dora? Kumjua kivipi? Na wewe umenijuaje mimi? Dora, mimi nakujua. Na huyo mtoto unayemlea namjua pia. Na kuonea huruma sana. Jionea huruma na wewe. Mimi nipo kazini, sijui mwenzangu unataka nini? Dora, ni bora nibaki sina kazi kuliko kufanya hiyo kazi unayoifanya wewe. Maana mwenye nyumba ni mvivu, haijapata kutokea. Katoto ka ajabu hakana mfano, alafu umetulia tu. Dora hakumuelewa yule dada, aliamua kuondoka zake, kwani kitu ambacho alikuwa hakipendi kwenye maisha yake ni kuongea mambo ya wengine. Alikuwa anaona ni vyema awaambie wahusika, lakini sio kuongea sio muhusu. Dora alifika na kukuta chakula kinanukia hatari. Yaani kile chakula kilikuwa kinavutia mno. Wakakipakua na kuweka mezani kwa ajili ya kula. Hapo Mariam aliandaa na kachumbari nzuri kabisa. Ila Juma akasema, jamani, bila pilipili kweli? Chakula kitamu hivi kikose pilipili? Ngoja nikachukue pilipili kwanza tuje kula. Basi Juma alienda kununua pilipili. Wakati huo Mariam na Dora waliandaa chakula mezani. Kisha Dora alienda kuweka ile dawa vizuri, alafu Mariam alienda kuoga kwanza. Muda kidogo tu Juma aliwaita, maana alikuwa amesharudi. Basi Mariam na Dora wakafika. Jamani, mmeshindwa kunisubiri kweli? Mimi nimeenda kuchukua tu pilipili tu jamani hapo nje. Kwani vipi mume wangu? Vipi nini? Huoni hapo mezani mlichokifanya? Mariam aliangalia vizuri na kukuta chakula chote cha mezani kimeliwa. Ile kachumbari pia imeliwa. Mambo gani sasa ya jamani? Haya mambo ya ajabu sana jamani. Kwa hiyo na leo chakula kimeliwa. Walijikuta wakijadiliana bila kupata jibu, na kwenye sufuria kilibaki chakula kidogo. Ikabidi wakikichukue kile wale, wapike na chai wanywe pamoja na mkate, huku akilalamika mwanzo mwisho kwa hiko kilichokuwa kimetokea. Yaani siku hii hadi waende kulala walikuwa wakilalamika tu, hakuna mfano. Kila mmoja alikuwa akilalamika kivyake. Asubuhi na mapema Juma aliondoka zake. Basi Dora alimwamsha Mariam, kisha wakasaidiana kumpa yule mtoto ile dawa, ambapo alikunywa tu vizuri. Ila baada ya kunywa ile dawa, Dora akamuuliza Mariam, hivi dada, ni nani anayeweza kuwa anatufanyia ujinga wa kula chakula humu ndani? Hata mimi sijui kwa kweli Dora. Basi Dora akafikiria kitu na kumwambia Mariam, dada, leo naomba upike chai alafu itenge mezani ili tuone anayekula ni nani. Kwa nini nipike mimi? Anayekula anaonekana anapenda chakula chako unachokipika wewe. Haya, tutamjuaje sasa? Tutaweka sumu ya panya kwenye iko chakula, alafu tutatulia tuone matokeo yake.
Kwa tutagunduaje huyu aliyekula? Sababu atakufa akila. Mara mtoto akakohoa kidogo na kufanya wote wageuke kumwangalia. Kisha yule mtoto akawaambia, hata msijisumbue kuweka sumu ya panya, maana anayekula chakula ni mimi. Napenda sana chakula anachopika mamangu. Mariam na Dora walijikuta wameganda kama vile wamechomwa sindano za kuwagandisha, yani hawawezi kwenda mbele wala hawawezi kurudi nyuma. Juma alirudi na kukuta alijiuliza mno kwamba wameenda wapi, ila akahisi tu lazima mno. Akaamua kumwita Dora, maana alikuwa anataka waichemshe kabisa. Dora alitoka chumbani kwake, ila kitu cha kwanza kabla ya salamu alimwambia Juma, shemeji, hii nyumba imenishinda, sidhani kama naweza kuendelea kuishi hapa. Kwa nini? Mtoto wako anaongea shemeji. Ah, hivi una kichaa au ni kitu gani wewe? Sasa ulitaka mtoto wangu awe bubu au ni kitu gani? Kwa hiyo shemeji ni kawaida hiyo eh? Ah, swali gani sasa unaniuliza? Ndio ni kawaida. Mtoto wangu lazima aongee, maana kazaliwa mzima. Na kula chakula chote je? Kula chakula chote kivipi? Mtu ambaye amekula chakula kila dada akitenga mezani ni mtoto wako. Unajua wakati mwingine ukiwa unaongea unatakiwa utambue kwamba unaongea na nani na unaongea kuhusu nini. Hebu njoo uchukue mboga. Kiukweli shemeji, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa kwako. Naondoka mimi, mwite dada tu. Dora alienda ndani kupakia nguo zake, maana aliona watu wenyewe kwenye ile nyumba wanajifanya kama vile hawaelewi. Msikilizaji, itakuwaje? Mimi sijui. Tukutane katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J. Napatikana Instagram Uncle J.